Okay. No problem, est-ce que c'est vrai na comprendre. Eh bwana, ni hivi. Unajua bwana, East Africa ama Tanzania nzima hamna mtu anayejua haja kubwa ni starehe. Eh bwana, haja kubwa ni starehe. Haja kama ni ngumu navumilia tu kwa raha zako. Habari ndo hiyo.
Wanasema kwamba maisha ni hatua, lakini katika hatua bwana, kuna aina mbili za hatua. Kuna zile hatua za faida, lakini pia kuna hatua za hasara mwanangu. Sasa ukiamka asubuhi, tazama hatua zako ambazo unazipiga, nyingi za faida ama nyingi za hasara, na kama nyingi za hasara, tazama alafu tambua ni wapi ambapo unakosea ili uweze kusawazisha makosa yako bwana. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Bizmani kama imekaa safi kabisa. Na hii hapa inaitwa Wanaharakati TV, unatupata kupitia mtandao wa kijamii Amini, hapa anazungumzia YouTube channel ni Wanaharakati TV, lakini pia kupitia Instagram mwanangu pale tufollow kupitia wanaharakati_TV. E bana, leo tuna bonge moja la exclusive interview kwa sababu tumekutana na mmoja kati ya msanii mkubwa sana. Sasa huyu bwana naweza nikamweka katika magrupu tofauti tofauti, yani hapa naweza nikamweka katika upande wa washikaji ambao wanaimba mziki, lakini pia bwana nampeleka katika upande ambao uliweza kumtambulisha vyema kabisa, nazungumzia upande wa uchekeshaji bwana. Sasa hii ndio sehemu ambayo iliweza kumtambulisha sana, ama vipi? So leo kupitia Wanaharakati TV design, kama tuna mengi sana kuweza kupiga naye story, lakini pia kuna vingi kabisa ambavyo ataweza kutuelekeza bwana kupitia upande wa mziki, lakini pia kupitia upande wa uchekeshaji. Ni yapi ambayo tungeweza kuyafahamu bwana? E bana, leo tupo na Kingwendu. Sasa tupo naye hapa na kama unavyotazama bwana, tuna bonge moja la exclusive interview as I told you previous time, na mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Man, kama imekaa safi kabisa. Hiyo mzee, kwanza kabisa heshima yako.
Marahaba.
E bana, unasikika live, lakini pia washikaji wanakutazama kupitia Wanaharakati TV for this time, lakini pia wana mengi ambao wangependa kufahamu mengi zaidi kutoka kwa Kingwendu. So before hatujaanza kuzungumzia kuhusiana na vitu vingi ambavyo vinamhusu Kingwendu bwana, kwanza kabisa hebu wasitue wana kwa zile comedy zako ambazo unaweza kuzifanya ili wana waweze kuzinduka kwamba leo bwana tupo na Kingwendu kupitia Wanaharakati TV.
Okay, na kwa kweli habari ndo hiyo. Mi ndo Kingwendu lile mzee wa raha duniani. Sinaga papala papala, mdogo mdogo tu najikongoja, na shida gani? Wewe tu movie hata 50 hapa 67. Waonekana tu huko kwa raha zako kwenye media nyingi, lakini mimi nipo. Na ukingwendu wangu na shida gani? Na najulikana East Africa na dunia. Nikisema dunia na maana nimefika na Ulaya. Hawe umefika Ulaya. Ila kwa kweli bebe nango elekanaga na nene. Yeah.
Yeah man, I thought kwamba hautakuwa na doubt nyingi kwamba huyu ni nani ambaye tupo naye this time kupitia exclusive interview. Tupo na Kingwendu, lakini pia ameweza kukupa ile identity yake ambayo inamtambulisha vyema kabisa. Sasa Kingwendu, leo hapa tungependa kufahamu na watu wengi wangependa kufahamu Kingwendu kwenye mziki, lakini pia Kingwendu katika uchekeshaji. Huyu Kingwendu tunamtofautisha vipi hapa?
Hapa hakuna utofauti. Utofauti hapo haupo kwa sababu wote ni wasanii, mchekeshaji na mwanamuziki wote si wale wale. Kwa maana hapo utofauti, isipokuwa kuna utofauti katika kazi, labda kuna kuchekesha na muziki, kwa sababu mimi si mwimbaji sana kivile, lakini nikiamua huwa naimba nyimbo ambazo safi tu watu wanapenda, kama mfano ilipokuwa Mapepe. Unaona bwana, Mapepe imenipa umaarufu zaidi. Unaona, marage mboga matunda, unaona. Kwa hiyo lakini mimi sio mwimbaji kivile kama unavyoona waimbaji kina Diamond, kina Harmonize, kina nani. Mimi ni mchekeshaji. Kwenye kuimba labda niseme labda washabiki, bwana Kingwendu hatujasikia single mpya bwana. Kingwendu ndo najipanga mbia kumbe nataka kusikia single mpya ama nimeshirikishwa na mtu.
Yeah, I mean that kwamba Kingwendu kupitia upande wa mziki, so unafaidika na umaarufu tu, lakini katika upande wa mipene hapa tunazungumzia pesa. Hapa watu wangependa kufahamu Kingwendu unafaidika kweli kupitia mziki na mitikasi ya pesa?
Upande wa mziki nafaidika, hata na upande wa comedy yani pia nafaidika. Nikisema hivyo namaanisha kwamba kipindi kile mziki wangu wa mapepe ule, nakumbuka nilijenga pesa yangu ile nilijenga, kwa sababu mziki wa mapepe ulinipeleka mbali sana sana, umenipeleka mbali sana dunia, umenitangaza ule mziki, nashukuru sana, unaona. Alafu ukija upande na wa comedy vile vile naye nimepata manufaa mazuri tu, unaona bwana, maisha yanaenda vizuri, kwa maana kote kote maisha yanaenda vizuri.
Okay, sawa, kumekuwa kuna doubt nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu wana doubt bwana, vipi wasanii ambao ni wa zamani kidogo tunaweza tukaita ma legend. Design kama amekuwa slow sana kupitia mitikasi ya mitandao ya kijamii. Ozo tunafahamu kwamba mitandao ya kijamii ndio sehemu ambayo wasanii wanapata pesa, lakini pia hii ni platform ambayo inawafikia watu wengi zaidi. Sasa kwa upande wa Kingwendu, mitandao ya kijamii na ngoma zake unaitumia vipi hapa?
Labda nizungumzie kwa wale watu wa comedy kiujumla. Sisi tumechelewa kwanza kuingia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu nadhani tulikuwa tuko busy, alafu hatuna management. Sisi tunajiendesha wenyewe, unaona bwana. Asilimia kubwa kama mimi unavyoniona najiendesha mwenyewe, Bambo Mtanga, unaona bwana. Ila sasa hivi Mtanga kidogo ndo amekuwa na meneja, ndo unaona kama vile yuko mtandaoni, ukiandika pale Mtanga Comedy unampata ndani ya YouTube, unaona bwana. Na mimi pia sasa hivi ndo niko hivyo moto katika YouTube, ukiniandika Kingwendu OG pale TV unanipata vizuri sana, unapata vitu vyote vipya vya kisasa, unaona. Kwa hiyo sisi tulichelewa sana kuingia kwenye mitandao, tumekuja kustuka tayari wenzetu washapata maisha, wako vizuri, unaona bwana. Kitu kama hicho.
Na kipi ambacho kilikuwa kinatuchelewesha hapa katikati mpaka tukasahau kwamba kupitia mitandao ya kijamii nao ni platform ambayo inaweza kutuingizia mitonyo? Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatuchelewesha hapa katikati?
Nadhani wasanii wengi wa comedy walikuwa wanaona kama labda vile nani hii labda kwa ajili ya kujitangaza tu, upato maarufu zaidi na nini. Naona bwana, tulikuwa hatujajua kama kumbe kuna hela humu ndani yake, unaona eh? Sio tuko na ni matangazo, ukienda YouTube kule watakuona ngoma zako nini una nini safi, lakini wengi watu kwa tuelewe tunajiunga ungaje, tunafanya fanyaje, unaona bwana. Lakini wajanja wakatunyanyua masikio, wakatufungua macho, bwana jafanyeni hivi, hizi ngoma zenu hizi hapa, mambo yenu wenzenu wanachukua wanaingiza YouTube na wanafungua akaunti zao nini kutumia majina yenu wanapata maisha. Unaona, wakana tuelimisha elimisha, tukaona hii ni kweli. Unaona bwana, tukaanza ndio unaona, lakini bado kuna wachache wengine hawajaanza kufungua, unaona bwana. Bado kuna wengine hawajaanza kufungua, lakini wengi sasa tushaanza kufungua. Bambo na YouTube sasa hivi. Nadhani akaunti yake bado iko mpya, mimi nina akaunti yangu bado mpya, lakini ishaanza kulipwa, maisha yanaenda vizuri. Sasa hivi hatuwezi kudharauliana. Sasa unaitwa Adam mkoani bwana, unatumiwa advance, alafu baada hapo unakimbiwa. Unaona bwana, mtu anakuita ukacheze sini mbili tatu, anakunyanyasa, anataka hela, anakushusha bei kabisa. Unaona, baada ya kwenda kwenye sini ya 100,000 anakwambia nitakupa shilingi 50,000 kwa sini moja. Na maana sini mbili unapata laki. Lakini tulikuwa na msimamo sisi, kila sini moja unapiga kwa laki. Mpaka sasa hivi ukinihitaji unapiga sini moja 100,000, na maana kuanzia sini moja unaanzia sini tano. Unaona? Lakini sasa hivi tunalinga na sisi. Utaki basi, kwa sababu tayari na sisi tunajua YouTube maisha yanaenda vizuri kule, kila mwisho mwezi tunachukua maisha yetu. Viewers watu wanapata la duniani kama kawaida. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi tushaanza kujitambua, nadhani wa komediani mambo safi, lakini kilichochelewesha mpaka sasa hivi kutokana na ile hatujajua, kutokufahamu vizuri.
Hapa nimejaribu kuingia kupitia YouTube channel yako, nimekutana na vitu vingi sana. So kuna huyu mshikaji anaitwa Mbavu Zangu TV ameweza kuweka ni kitu ambacho umeweza kukifanya hichi hapa. So kina siku moja hii hapa, na pia ina watu ambao waliotazama ni 4,000 na 4,000 yes na 6,000. So lakini pia na kuna Chachandu hapa comedy pia naye anaweka business zako, lakini pia kuna huyu Kingwendu OG ambaye uliweza kutuambia.
Ndio mwenyewe. Huyo ndo mwenyewe.
Sasa hapo unawachanganya watu, kuna watu wanachanganyikiwa. Kingwendu OG kupitia YouTube ni yupi na kwa nini Kingwendu ameweza kuwaruhusu huyu mtu kama Chachandu, sijui Mbavu Zangu kuweza kuweka business ambazo unazifanya?
Oh, safi sana, swali lako ni zuri. Hawa vijana hawa, kama unavyoona Chachandu huyo, unavyomwona Mbavu Zangu, hawa au Swahili. Hawa huwa wananiomba, wanasema kwamba wanataka nao kuinyanyua channel yao kupitia kwangu mimi. Unaona, wanaomba kwamba niwasaidie kwenye channel zao, lakini sio kama wanaomba ni bure, kama nilivyokuambia, akiwa na sini 5 ni 500,000, Na maana kwangu nani ni business vile vile. Unaona bwana, tunapiga kila sini 100,000 moja. Kwa hiyo niwanyanyue kupitia mimi sawa, lakini na mimi nina channel yangu. Unaona bwana, channel yangu ndio naiona ile ya Kingwendu GTV, ile ni channel ya kwangu. Lakini wale wote unaona kule kwenye channel nani akaunti zao zile za YouTube wananiomba na tunaingia mkataba, bwana mimi nataka sini labda 5. Sini 5 anatoa 500,000. Na ndivyo wanavyofanya wale. Unaona bwana, kwa hiyo nachukua chukua kule na nini ndio hivyo, unaona kama huku na huku. Unaweza sometimes unakuta wamekaa kimya, hawana content. Sometimes wakiwa hawana content, mimi niko kwenye channel yangu muda wote. Unaona bwana. Kwa hiyo la msingi ni hilo tu, kwa sababu wale mimi siwafanyii bure na vivili maisha yale moja hapo, kwa sababu mtu anakuja kama leo anapiga sini 5 tu, content 5 na laki zangu 5, nimetulia, naingiza nani benki 400,000 100,000, nafanya maisha yangu.
Ushirikiano katika upande wa tasnia ya uchekeshaji, ushirikiano upo vipi hapa?
Ushirikiano upo. Ushirikiano upo. Unaona, kwa mfano sisi watu wa comedy nadhani Bongo Movie tunashirikiana tukiwa na mikutano yetu, tunakutana wote kwa pamoja. Unaona, kuna wengine wana vikundi vya kufa na kuzikana. Unaona bwana, vipo. Ushirikiano ni mzuri. Mwenzetu mmoja anaumwa labda tunakutana wote, jamani fulani anaumwa, tunafanyaje? Tukamtoe kule Mozambiki, tumtoe Mozambiki tumlete Dar es Salaam. Unaona, hii nimetolea mfano Matumaini, kipindi hicho alikuwa Mozambiki, tukamchomoa kule tukamleta huku. Ushirikiano ni upo.
Sawa. Kingwendu bwana, umeweza kutokea kupitia ngoma ya kwake Mkojani, bonge moja ya ngoma kali sana ambayo inasumbua this time kupitia mitandao ya kijamii. So watu wana doubt Kingwendu umeweza kupita na verse fulani hivi ya kinyama kabisa. Kwanza hem, tupe moment au utengenezaji wa ngoma hii hapa mpaka inakamilika ilikuwa vipi, lakini pia watu wanasubiria video bwana, Maunyama atakuwa vipi? Embu tuibie siri walau kwa uchache bwana, kitu ambacho kinakwenda kutokea hapa.
Ai bwana, hii ngoma hii ndugu yangu, acha masiala. Kwanza huyu bwana mdogo Mkojani ni mtu wangu wa karibu sana tangu ipo, alikuwa ni modo wangu nadhani mpaka hii leo. Unaona bwana. Kwa hiyo dogo amenizimia sana. Unaona? Sasa uzuri wake na mimi jinsi alivyo katika kazi zake za comedy za uchekeshaji, sio mlingaji ukasema labda mtoto kapata jina sasa hivi analinga tena nanata, hayupo hivyo. Kwa hiyo la msingi mimi nikaona kwamba nimtafute bwana Mkojani akanipigie show zangu, maana niliandaa show 5 Mwanza hapa. Niliandaga show kama 5 za kwangu mwenyewe, ambaye nimemchukua mwanangu Mkojani nikamlipa hela Mkojani, nikachukua na msukuma mmoja namuita Nyakabaya, unaona bwana, na mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikamchukua akaenda kunipigia ngoma 5 Mwanza, lakini Mwanza hatukuweza tukupiga Mwanza kwa sababu Mkojani akasema kule ni mbali sana, tuangalie. Nikabadilisha location, nikaja kupiga sehemu moja kunaitwa Tabora, Igunga, Nzega, alafu nikaingia sehemu moja kunaitwa, kuna sehemu fulani nimesahau kidogo, unaona bwana. Kwa hiyo baada ya kupiga zile show nikamuelekeza, kwa sababu mimi ndo bingwa kupiga mashow ya Kisukuma kule polini. Nikizamaga mimi polini kule nazama kweli miezi mitatu, miezi miwili bado niko kule. Sasa nikamwambia mwanangu twende nikakuonesha polini huko show za Kisukuma zilivyo, alafu wanakukubali vibaya mno mwanangu. Kweli ambie ndo maana yake. Kwa hiyo twende baba, tukaenda kule tukapiga show ya kwanza, mwana akasema da baba, hii kweli ni la duniani. Akasema sasa baba, kwetu tusipige hata ngoma moja huko. Nikamwambia haina shida. Tukafika zetu Nzega, kuna wale Wasukuma ambao kina Nyakabaya na Nyanda Bususu, ambao na Msukuma mwingine anaitwa Nyanda Bususu pia na ni msanii. Wakasema baba, nataka tupige ngoma na nyinyi, na ni ngoma yao watushirikishe na sisi. Tukasema sawa, wakatushirikisha ngoma yao moja. Baada ya kutushirikisha, Mkojani akasema baba, kwani sisi tusipige ngoma yetu huku Sukumani? Nikasema sasa biti za huku zitaendana na ngoma zetu. Akasema ngoja sisi tutengeneze tu biti tuone, afu tutaenda kuimalizia Dar es Salaam. Nikasema wewe tu baba tufanye hivyo. Nikamwambia sawa. Basi tukatengeneza biti pale, tukaanza pale, mambo mwanangu, mambo mambo, naona la duniani, tukachekecheke nini na nini. Tukatengeneza biti tu na demo tu biti. Basi Mkojani kweli tuliporudi Dar es Salaam baada ya kumaliza show zetu, ndo akaipeleka kwa producer mmoja ambaye anampigia pigia nani yule Meja Mkuta, si Meja Mkuta udogo wewe mjomba wewe. Unaona? Kwa hiyo akasema basi tumshirikishe na udogo itakuwa ni vizuri sana. Akasema yes, itakuwa ni very nice. Kweli ngoma akaenda akaipiga fresh ikaisha. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunajiandaa kwa ajili ya video. Kwa hiyo mdogo wangu nimempigia simu amesema yuko Kahama lakini Alhamisi anarudi. Nadhani kata Jumamosi tutaigonga, maana Ijumaa lazima apumzike Jumamosi. Tutaipiga la duniani nadhani mpaka Jumapili, Jumatatu ijayo wanapata video kwa raha zao. Na video itakuwa konki.
Mambo mwanangu Mkojani, mambo bebe nango. Ukae tayari hilo dude hatari.
Okay, sawa, nakumbuka kwamba kuna kipindi tuliweza kukutana bwana, alafu tukapiga story mbili tatu. Kuna swali nilikuuliza. Ulisema kwamba una collab ambayo ungefanya na Diamond Platnumz, lakini ukaweza kuniambia kwamba ugumu ni mshikaji upo busy sana.
Yeah.
Lakini ukanisanua kwamba uliweza kuchonga na Harmonize, Konde Boy, lakini jamaa akaonyesha ushirikiano wa kuweza kufanya collab wewe na yeye. Sasa natamani kuweza kufahamu kwamba zile project zilikuwa vipi kati yako wewe na Harmonize, lakini haukuhusiana na Diamond Platnumz au mawazo yako ndio yaliishia pale pale kwa sababu bwana mdogo alikuwa busy sana.
Hawa wote walikuwa wako busy sana, lakini mimi nia na mazumuni kabisa kabisa nilikuwa nifanye kazi na Diamond. Unaona bwana, na ni mtu wa kwanza kabisa, naye akanielewa vizuri tu, isipokuwa busy busy. Lakini baada ya kumuona yuko busy zaidi, nikasema mimi nitachelewa kuchomoka zaidi na wasanii wakubwa, ndo nikamwomba la nipige na nani, na Harmonize. Harmonize naye akawa yuko busy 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 busy. Kwa hiyo sasa hivi naangalia, juzi kati hapa nimeshaongea na Diamond, amesema hiyo haina shida. Ndani ya mwezi mmoja atakuwa ameshamaliza ubize wake na nini, tutakaa kikao tuone tunaifanyaje hiyo ngoma. Amesema anaweza akaibadilisha zaidi ya pale, itakuwa tamu.
E bana Kingwendu, kupitia mtandao wako wa Instagram bwana, kuna posti ambayo uliweza kuiposti ilikuwa ni tarehe 6 April. So hapa bwana uliweza kujiposti ukiwa na magwanda ya jeshi la polisi huku ukiwa umeshika kama bisto fulani hivi. End of the time ukatuandikia kwamba Kamanda Kingwendu. Ni moment ambayo unatamani, labda ulitamani, uliwish one day kuja kuwa katika upande wa jeshi la polisi, ama ni kitu gani ambacho kinazungumzia kuhusiana na hii picha?
Bwana, kwanza mimi mwenyewe nilitamani tangu utotoni kuwa jeshi la polisi long time sana, lakini bahati mbaya sikuweza kufanikiwa, isipokuwa sasa baada ya michezo yangu ya kuigiza nini na nini, nikaona sasa inakuwaje hapa, jamaa akanipa sini ya uaskari. Naona bwana, mimi nimeipenda sana kwa sababu ndio sini ambayo mimi nilikuwa napenda nicheze hiyo, afu nilikuwa nataka nitarajie niwe huko. Unaona bwana. Kwa hiyo najisikia faraja sana kuvaa magwanda na kujiona mimi pale afande na nini, watu wanacheka sasa, Kingwendu kumbe afande bwana. Unaona bwana, afande. Lakini hiyo ni nani, ni clip ambayo kwamba ya mambo yetu haya ambayo tunacheza cheza humu. Unaona hayo ni maigizo, lakini sio kama mimi ni afande kweli.
E bana, maswali kutoka mitandaoni. I mean hapa niliweka picha yako majira fulani hivi ya mchana, alafu nikauliza watu kwamba ni swali gani ambao ungependa kumuuliza Kingwendu. Sasa kuna mtu anaitwa Leokadia Jambele kupitia mtandao wa Facebook. Huyu hapa bwana ameweza kushuka na comment na kusema kwamba mbona Kingwendu apendi kumuonyesha mama watoto. Sasa tumjibu Leokadia Jambele kupitia Wanaharakati TV. Kwa nini bwana watu wana doubt unaposti picha zako mara watoto wako, lakini mama watoto bwana hamuoni, unachanganya.
Mama watoto hapendi sana kuonekana onekana katika mitandao hii na nini, media hapendi, na ndio maana humuoni.
Uwaga tuna dakika moja kupitia Wanaharakati TV. Dakika moja bwana, hii ni platform ambayo tukikutana na msanii anaimba, lakini pia tukikutana na mchekeshaji anachekesha, lakini pia bwana tukikutana na futibola bwana hapa tunampatia mpira na piga zile danadana mbili tatu, then sisi tunatoa comment kwamba jamaa amefanya vizuri kabisa. Sasa hapa tupo na Kingwendu. Huyu jamaa bwana yupo katika upande, yupo katika pande mbili. Sasa sijajua hapa atatupa flavor katika upande gani. So Kingwendu bwana, dakika moja hii hapa kupitia Wanaharakati TV. I think umenisikia, lakini pia umeelewa ni kitu gani ambacho tunakwenda kufanya this time kupitia Wanaharakati TV.
Bwana, Telebienski Stable tuna complain no problem. Kama unavyonijua mimi ni mwimbaji, halafu pia ni mchekeshaji. Yaani comedian East Africa no problem. Unaona bwana, labda nikupe kitu kidogo. Bwana, ni hivi. Yeah. Wa baby nango. Hujue ni haja kubwa ni starehe mwanawane. Unapokuwa chooni lazima utabasamu huku unawaza maisha. Na ndio maisha yanapokuwaga. So unakuwa chooni unaanza kutoa machozi una msiba. Wa bebe nangu. Haja kama ni ngumu unavumilia tu kwa raha zako. Habari ndio hiyo. Hey, bafuni kama bafuni unaweza ukamwita mke wangu njoo nisugue mgongoni, lakini sio haja kubwa. We, haja kubwa natakiwa utulie.
Kwa raha zako nawaza maisha mwanangu, shule vipi, si atafaulu, si nimhamishe pale, lakini mfukoni maisha magumu. Unaona bwana, ulinipenda mwenyewe kutoka mwako moyoni, vipi unanimwaga mwenzako maji shingoni? Unasema sina mpango nitafute mimi pa kwenda, unasema sina mpango nitafute mimi pa kwenda. Sema baby, nimekukosea nini? Henu henu, ila bebe nango, yeah, niko vizuri. Niye nalonga na gwebili kunilola mkihanga haja imekubana, samahani, nenda chooni na usende hivi we nakopola ko mkononi. Yeah, ila kwa kweli Tele BSK 7 bwana, unifuatilie basi katika Instagram yangu kama Kingwendu Kingwendu OG, unanipata kwenye Instagram kama kawaida. Ukija kule kwenye Facebook Kingwendu kama kawaida, ukija sasa kwenye kule YouTube nini na nini, hey, bwana huko sasa kwenye kusubscribe huko ila kwa kweli huko unaandika Kingwendu OG TV, basi la duniani mwana wane bwana, usisahau basi na kuangalia wanaharakati hawa ndio Wanaharakati TV kwa raha zao, pata la duniani mwanangu. Na vile vile ukiwezekana naye subscribe kwa raha zako, na subscribe unapata la duniani Wanaharakati TV.
Hii hapa inaitwa Wanaharakati TV kwa sauti ya Kingwendu anakuambia subscribe. So kupitia Wanaharakati TV kwa sababu kuna monyama mengi, lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia zile exclusive interview na wasanii wakali kama Kingwendu na watu mbalimbali ambao wanafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii, tutakuwa tunakusogezea kupitia Wanaharakati TV. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money. Tulikuwa na moment nzuri kabisa kwa sababu tulikuwa na Kingwendu design kama ameweza kutuchangamsha vizuri, kajibu yale maswali hapa na pale kupitia harakati zake za mziki, bila kusahau upande wa uchekeshaji, sehemu ambayo iliweza kumtambulisha vyema kabisa. Yo Jackson Jambele nyuma ya kamera, jamaa anaitwa Laxmani ndio anasimamia mchongo mzima, zikitoka klipu kali za video jue mnyama mkali Laxmani ndio ameweza kusimamia mchongo mzima. We signing out.